Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Waislam, tutakumbushana na kupeana tahadhari na swala ambalo kwa kweli limekithiri hasa kwenye misiba. Swala limekithiri sana. Swala gani? Swala la latmul khudude wa shaqa aljuyube wadaa bidawa aljahiliya. Wakati wa msiba, baba kafa au mama kafa, kaka kafa, dada kafa, au mke au mume au mtoto, badala ya mtu kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mtu anaanza kujipiga, mtu anajipiga makofi kwa hasira. Itakuwaje baba amekufa? Mtu mwingine shaka aljuyub, mtu anachana nguo kwa hasira, anachana nguo. Kuna wengine wanabaki uchi, uchi wa nyama kwa sababu ya msiba, amepata taarifa. Sasa wewe ambaye unaelia mpaka unapitiliza, kulia kujakatazwa katika msiba, lakini kuna kiwango. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam machozi yalimtoka baada ya kuona mtoto wake anafariki au mjukuu wake anafariki au maswahaba zake wanafariki, machozi yanatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hachupi mipaka katika kulia. Sasa wewe unalia, unachana nguo, unalia, unajipigapiga, sura inavimba kama mtu ambaye yani utafikiri mtu amekula amila. Allahu akbar. Baya zaidi, mtu anasema maneno ya ajabu, maneno ya kufuru wakati wa msiba. Mungu, Mungu, tumekukosea nini? Mbona unatuonea? Umemchukua baba yetu. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Unampangia Allah tabaraka wa taala kwamba Allah achukue unayemtaka na amuache unayemtaka. Mnashirikiana na Allah katika kazi. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, Aba Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu katika hadithi ambayo kaipokea al-Imam al-Bukhari na vile vile al-Imam Muslim katika sahihi zao, kuna kipindi alikuwa ni mgonjwa. Aba Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu akapoteza fahamu. Mke wake yupo na familia ipo pale. Ile familia ilipoona ile hali kapiga kelele, wanajua sasa kafa, kama msiba unavyokuwa. Baada ya muda akazindukana. Baada ya kuzindukana, ndugu zangu katika imani, alichokifanya Aba Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, akaiambia familia kwa ujumla kwamba ana bari mimman bari'a minhu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mimi niko mbali na yule aliyewekwa mbali na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mimi siko pamoja na nyinyi, niko mbali kabisa na nyinyi. Akasema ya kwamba anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bari'a minas swaliqa walhaliqa wasaqa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amejitenga, yuko mbali na aswaliqa, na yule mtu anayepiga kelele wakati wa msiba. Mtu analia fujo fujo fujo. Walhaliqa, kuna wale ambao pakitokea msiba unakuta mtu ananyoa nywele vile vile, na mtu anaomboleza wakati wa msiba. Baba, baba umekufa baba, tutabaki na nani baba? Nani atakayetulea baba? Tutateseka baba. Subhanallah, aina Allah? Yuko wapi Allah tabaraka wa taala?
Allah ndio mwenye sifa ya kulea. Wewe ulikuwa tumboni kwa mama yako miezi 9, nani ambaye alikuwa anakuhifadhi? Nani alikuwa anakulinda? Nani alikuwa anakupa chakula katika tumbo la mama miezi 9? Hali ya kuwa kila mmoja na riziki yake. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu katika imani, wakati wa msiba isifikie mtu akachupa mipaka akamkufuru Allah tabaraka wa taala. Hapana, mtu aridhike na kadari ya Allah tabaraka wa taala. Hayo ni maelekezo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mtu aridhike na wala mtu asisemi maneno ya kuomboleza, maneno machafu, baba umekufa au mama umekufa, umetuacha na mama mdogo, huyu mama wa kambo atatutesa, huyu mama huyu ni shetani nini. Haifai ndugu zangu katika imani. Msiba umetokea, sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, kisha mtegemee Allah tabaraka wa taala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi na atulinde kutokana na maneno machafu wakati wa misiba. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.